Wa jeshi la polisi. Hatukuwa wajinga kwenye uchaguzi mdogo, wala hatukukosa mbinu na nguvu kwenye uchaguzi mdogo. Tulisema hivi, si wanang'ang'ania, tuwape basi, tuwape tuone watafanya nini, tuwape tuone watafanya nini. Polisi, mnajua kwamba tulidhulumiwa ubunge wetu Buyungu kwenye uchaguzi mdogo, mnajua, sio kwamba hamjui, mnajua vizuri sana. Baadhi yenu ndani ya jeshi la polisi waliokosa uaminifu walitumika, na mnajua na mnajuana wale waliotumika. Sisi sio wajinga, lakini namuelewe, wakati wao wanang'ang'ania kubaki madarakani, na sisi tuna uwezo wa kung'ang'ania kura zetu tutangazwe. Tuna uwezo huo, tuna uwezo huo kabisa. Jimbo hili miaka yote limekuwa chini ya Chama cha Mapinduzi kabla Mwalimu Bilago. Kulikuwa na maji safi na salama ya kunywa, kulikuwa na barabara, kulikuwa na madawa hospitalini, kulikuwa na madaktari kabla ya Mwalimu Bilago. Hata umeme ni wa shida kabla ya Mwalimu Bilago. Wamelitawala kwa miaka yote, hakuna maendeleo. Wamelitawala kwa miaka yote, ni umasikini tu kwa watu wa Buyungu. Wamelitawala kwa miaka yote, hakutokea mbunge wa CCM kuwa mkali mbele ya serikali dhidi ya haki za watu wa Buyungu. Walipoamua kuja Chadema na mbunge wao wakamchagua kutoka Chadema, walikuwa na sababu hawa watu, walikuwa na sababu. Lakini kama nilivyosema, Mungu akamchukua. Tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 28. Kama polisi mnadhani sisi ni watu wa kunyang'anywa nyang'anywa tu, kama mnadhani sisi ni watu wa kupigwa pigwa tu, kama mnadhani CCM uwepo wake madarakani unawasaidia nyinyi maisha na watoto zenu, hii CCM inawapa risasi, inawapa bunduki, inawapa maelekezo, mnakuja mnaipigania, inashinda. Kama kushinda kwa CCM kunawapa maslahi bora ya maisha yenu na watoto zenu na wake zenu na waume zenu, basi endeleeni kuipigania sisi, endeleeni kuipigania sisi. CCM wamekuwa vinara wa kuwajazia mafuta magari wakati wa uchaguzi muibebe. CCM wamekuwa vinara wa kuwapa mabomu ya machozi wakati wa uchaguzi muibebe. CCM wamekuwa vinara wa kuamuru mtumie risasi za moto, mkamate watu, mwabambikie kesi ili wao washinde. Lakini na nyie ni binadamu, na nyie ni binadamu ndugu zangu polisi. Tanzania ndio hii hii. Jiulizeni, wakishakuwatumia au walivyowatumia kwenye uchaguzi mdogo kuwapiga Chadema, kuwaonea Chadema, kupora ushindi wa Chadema, jiulizeni tu, hivi walirudi hata kukaa na nyinyi kuwaambia asante? Tuache maendeleo, turudi tukubaliane tu.
Uko sawa kabisa.
Hivi walirudi? Mbunge alirudi? Mkuu wa wilaya alirudi? Mwenyekiti wa CCM alirudi? Akawaita askari wa Kakonko, akakaa na nyinyi, akawaambia asante. Jifikirieni, na nyinyi ni binadamu, jifikirieni tu, jifikirieni huu utumwa mnaofanya, jifikirieni tu, na nyinyi ni binadamu. Hivi kweli baada ya kazi kubwa mliowafanyia CCM walirudi wakasema sasa shida yenu nyinyi ni mishahara, wakawaongezea mishahara?
Hamuna.
Kwamba shida yenu nyinyi ni sare, wakawaongezea sare. Shida yenu Ni nyumba, wakawajengea nyumba. Shida yenu nyinyi ni posho, wakawapa posho. Jiulizeni, na nyinyi ni binadamu, kwamba baada ya mapambano yote ya kutumika polisi Buyungu kwenye uchaguzi mdogo, hivi kweli leo watoto wenu angalau wamewachukua wamewapeleka kuwasomesha kwenye shule bora? Kwamba mmetupigania CCM tumeshinda, mmetupigania CCM tumefanikiwa kupora haki ya watu wa Buyungu, leo tunaongoza. Leteni watoto wenu tuwapeleke kwenye shule bora. Waliwafanyia hivyo?
Hamna.
Kwamba tunajua sasa mmetupigania tumeshinda, sasa tunawajengea hospitali ya kisasa yenye madawa, yenye vifaa, ili askari mkiugua msipate shida, kwa sababu nyinyi ndio mnaotusaidia kushinda. Wamewajengea hospitali?
Hamna kabisa yani.
Polisi, jiulizeni tu.